Alwatan, kabla ya yote bwana, atupe kwanza mapigo yake alovaa kuanzia juu mpaka chini, tujue kwanza hii Young Z hii ya leo hii imepiga shilingi ngapi mpaka hapo ulipo. Tunaanzia juu Alwatan.
Hii ngoma ya chini kiatu kikali kutoka kwa Robi Sportswear pale Sinza Palestina, 75,000, sio hela nyingi.
75,000.
75,000 tu mwananchi, unavaa unapendeza. Na kama Young Z unahitaji kiatu kama hichi, chukua pale kwa Robi Sportswear 75,000.
Eh bwana.
Hizi nguo nisikwambie uongo, nisikudanganye, nimeokota.
Ndio.
Sijanunua hizi. Ametokea mfanyabiashara mmoja akaniambia vaa, mimi picha, unajua mimi sasa hivi picha yangu tu hela. Kasema mimi picha nimelipwa kuvaa hizi nguo na nimechukua bure.
Ndio.
Wewe ukitaka atakuzia sijui 20,000, sijui 30,000, nenda kwa Mangi Shirts pale Kariakoo. Mimi nimeokota.
Hoja nunua.
Na huu mpira nimepewa na Merere Sportswear. Mimi hapa sijanunua pia. Nisiwe muongo.
Yaani kila kitu bure tu leo.
Viatu nimenunua na hii miwani ni dola 100.
Kasoro viatu. Miwani.
Dola 100 ni sawa sawa na 280,000 na themanini.
Dola 100 sasa na 280,000 ya.
Njoo hapa. Ukitaka kuwa Montero Montenegro, unajua hii bahari ya Hindi tushaibadilisha jina sasa hivi.
Inaitwaje?
Hii sasa hivi hii nchi inakuwa Mexico fulani kama Italy. Tunazungumza tu Montenegro, Peregro, pale Montessori, la vida de la vida, Montenegro, Ponyero pale. Yani raha tu, tumebadilisha lugha. Tunaongea Kimexico leo wananchi. Young Z tumebadilisha mpaka jina.
Hiyo balaa ya nzio.
Jina la bahari. Hii bahari tumeikodi. Na kutakuwa na ngamia hapa kwa ajili ya wananchi kuweza kupanda ngamia kuzungusha. Ushawahi kumuona ngamia?
Ngamia tushaye kumuona Dar es Salaam Zoo kule.
Utamuona pia leo, utamuona pia. Ushawahi kumuona Poshi Queen?
Shamuona.
Poshi Queen wa Harmonize. Sasa yule kama ngamia. Na Poshi Queen, sifa ya Poshi Queen, shemeji yetu kwa Harmonize, Poshi akisimama kwa mbele hivi ukimtazama unamuona ni mtu mmoja.
Ndio.
Akigeuka ni kama watu watatu wamepanga mstari hivi.
Poshi mmoja huyo.
Akigeuka nyuma anakuwa mnene, anakuwa mkubwa hivi. Tofauti na huyo ndo Poshi Queen. Kama hujapata nafasi ya kumuona Poshi Queen, njoo umuone hapa shemeji yetu Poshi Queen leo atakuwepo na Konde Boy Harmonize. Young Z wale pale Young Z. Young Z, Young Z wanakanga jamani.
Leo kumenoga leo.
Pore Montessori Ponyero, Ponyero raha.
Hiyo kwa Kispanyola ndio hapoiita.
Leo kwa Kispanyero Pore Montessori Ponyero, Ponyero manake raha. Raha za Young Z leo hazina mithili, hazijapata kifani, hazijapata namna, mfano wake hakuna. Young Z hi, hi Young Z.
Mambo yako ya.
Young Z. Na hizi kanga zimeanza mapema hizi.
Alwatan. Mambo yako haya.
Na hizi kanga ni mchana tu niwaambie. Yaani hizi kanga unazoziona ni wakati huu jua linawaka. Kikishaingia kiza, umeona lile boti lilikuwa wapi lile pale?
Ndio la utamu lile.
Lile boti taa zinawaka nje tu. Ndani kiza.
Ndani kiza.
Kwa hiyo mimi niwaombe nafasi, nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wale ambao bado hamjafika hapo Utamu Beach, kuna raha mtakuwa mnaikosa. Kuna kimziki fulani mnakisikia kwa mbali.
Ndio.
Kile sasa ndo Ponyero yenyewe kile, Pare Montessori Ponyero la Vida de la Vista Montenegro.
Ndo raha yenyewe hiyo.
Utamu Beach leo kuna raha. Kwa hiyo kama kuna mwananchi ambaye bado pia hajajisajili kuwa mwanachama wa Young Z, nafasi ipo tena, ipo kubwa kweli kweli. Njoo na shilingi 29,000 hapo mlangoni, utasajiliwa kuwa mwanachama, utapewa kadi yako, kisha utaingia ndani kwa ajili ya kuhakikisha unapata raha na Meja Kunta, unapata raha na Pado MC, Harmonize atakonga nyoyo zako. Huyu nani? God Yanga anapiga nini? God Yanga anasumbua yeye, sio Young Z. God Yanga. God Yanga usije Young Z, wewe ushavuka 35 kaka. Au wewe ni mwalikwa?
Mwaliko yupo.
Njoo, njoo, njoo.
Niko nje hapa.
Uko nje, ingia ndani na watoto wazuri uje kuona namna ambavyo mandhari ya Utamu Beach inaonekana. Njoo ndani baba.
Sawa sawa.
Nazungumza na wanangu wanahabari hapa, nawaambia kwamba kuna ngamia 50 wanakuja hapa kwa ajili ya wananchi tu kuwaonyesha raha, lakini boti leo tutaenda mpaka Zanzibar. Umeona kuna Young Z kule wanaogelea. Njoo baba, njoo.
Kuna utamu huko kwenye boti.
Njoo. Umeona kuna Young Z wanaogelea kule? Wale sasa wale wasije wakafika Zanzibar.
Tunawaona wale.
Naogopa na wasiwasi wasije wakafika Zanzibar, kwa sababu kama raha zimeanza mchana hivi, je jua likianza kuzama mambo yatakuwaje?
Washangaa watu wamepotea ghafla.
Waandishi mbadilishe hizi pensi hizi, eh?
Kumbe na waandishi pia wanaruhusiwa kuogelea.
Kuna wakati mtakuja kutulaumu sisi, tushawapa kodi. Sije mkatu kuna raha mtazikosa nyinyi.
Na waandishi pia wanaruhusiwa kuogelea.
Kuna mtu anaweza akataka bwana siwezi kuogelea. Utamfundishaje na hizi jinsi? Utamfundishaje, utambebaje? Utakuwa mhold mtu mhold tight. Yaani leo bwana, leo.
Tumejipanga lakini.
Leo kuna kitu kinaitwa zero distance. Unajua zero distance?
Ndo nini?
Wakati Meja Kunta anaimba hoya we. Hoya niwape story ya Hasani.
Story ya Hasani.
Story ya Hasani ukiwa kwenye zero distance kama una D mbili huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa.
Hiyo inaitwa kwa mbili mbili kwa
Hiyo kwa mbili mbili kwa mbili mbili unagawanya, unakata huku mbili unakata mbili. Imeisha.
Young Z hao.